Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.
Shule hii leo ni shule ya kupigiwa mfano, ni nzuri, iko katika mazingira mazuri na yenyewe ni nzuri ya kupigiwa mfano. Leo shule hii unaikuta katika kijiji huku, wakati shule hizi zamani nzuri zinazovutia kama hivi huwezi kuzikuta katika kijiji. Shule hizi zamani unazikuta mjini, tena Dar es Salaam, lakini leo shule hii iko kijijini. Wananchi tunataka maendeleo. Watanzania mahitaji yetu ni
maendeleo.
Ametutumia kwanza milioni 60 ambapo ni vile vyumba vitatu ambavyo tulianza kuvijenga, lakini baada ya kuwa tumeonyesha nguvu zetu za vile vyumba ambavyo havijaezekwa na lile jengo jingine kule. Baadaye kwa kushirikiana na mbunge, mama yetu ametumia milioni 470 ndio tukajenga majengo haya. Tunamshukuru sana. Lakini si hayo tu, mama ameona kwamba shule hii pamoja na kwamba imependekezwa kuwa kidato cha tano, sasa ameanza kutumia pesa za kujenga majengo ya walimu. Ndio jengo tumelitembelea pale, ametumia shilingi milioni 100. Lakini vile vile na halmashauri yetu imetuunga mkono, imetupatia milioni 40 ili tuendelee kukamilisha majengo haya. Tunasema asante sana.
Naomba utupelekee salamu kwa rais wetu. Ni hakika tunasema sisi kama ukizungumza katika mkoa huu, sisi inawezekana ikawa ni wilaya ya kwanza kwa na miradi ya fedha nyingi kuliko halmashauri yoyote katika wilaya hii, na kazi hii imefanyika kwa sababu mnaye mbunge jembe jemedari mwenye utu anayewapenda na ambaye anasikiliza kero zenu. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika wilaya yetu hii tumeletewa zaidi ya bilioni 7 katika miradi ya maji, lakini sio hiyo tu, tunao mradi wa maji wa Rwakajunju wa bilioni 64, ndio pekee katika kanda ya Ziwa tunayo sisi hapa Karagwe, na kwa sababu ya kazi ya mama, hakika mpelekee maua yake, mwambie tunampenda sana, tunamwombea sana.
Odi odi wadau, naja msinidhalau, biti sito isahau, ipo juu kama mbiu. Hii ni kauli mbiu naitoa kwa wadau, maisha ya unafuu mwisho wake ni makuu ya mpaka imenisibu Superboy kusimama mbele ya umati na adhala kwa heshima, lakini pia viongozi serikali kwa ujumla. Jina langu mimi Super, nizikonge nyoyo zenu. Yeah, mambo mengi mmefanya tangia mshike enzi, nikianza kuyataja siwezi kuyamaliza, lakini najitahidi kugusia kwa ufupi. Barabara na mashule Karagwe yamelemeta, yeah, Karagwe yamelemeta.
Ambazo zimekuja katika wilaya hii ya Karagwe hazijashuka tu, zimeletwa na ndugu yenu Bashungwa, kijana wenu mpendwa, kijana wenu huyu. Madiwani wanapozungumza naye wanamtuma yeye, anaenda bungeni, anaenda kuomba fedha, anaenda kuomba kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ndipo anapewa fedha zile anazileta hapa. Kwa hiyo mmechagua kijana wenu mwaminifu, mtiifu, anayewapenda watu, anayeongea na kila mtu, anatabasamu muda wote. Bashungwa oye! Ni mnyenyekevu aliyepitiliza. Mimi siku moja nikamuuliza, maana huwa namuita mwanangu, naambia mwanangu, wewe huu unyenyekevu huu uliopitiliza umesoma misheni? Akasema ndio maana. Nikasema ndio maana yule namuona anamcha Mungu sana. Alifundishwa huko kuwaheshimu watu wazima. Nitazungumza baadaye masuala ya maadili. Bashungwa katika swala Muona kabisa kijana yule kwamba huyu ni mtiifu, ni mnyenyekevu, akitumwa kazi anafanya. Na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amempa nafasi, na si hii ya kwanza, amekwenda nafasi mbalimbali za uwaziri, wizara mbalimbali amebadilishwa kwa sababu ana uwezo mkubwa. Mmemsomesha mtoto wenu, amefikia hatua nzuri ya kupendwa na viongozi. Kwa hiyo endeleeni kumwamini kijana wenu, endeleeni kuwa naye, endeleeni kumsaidia, endeleeni kumwombea, kwa sababu majukumu aliyo nayo ni makubwa ya kitaifa.
Mama Samia hao wawili hao. Sasa kuna sisi kama kata na sisi Mama Samia tumemtumia kale kadume kadogo. Kwa hiyo tunaamini kwamba zawadi utazifikisha. Hatuna maneno mengi, sisi letu ni furaha sana. Hatujawahi kupata kiongozi mkubwa kama wewe unafika hapa, na kwa sababu tangazo lilikuwa la muda mfupi, ndio kitu ambacho tumeweza, lakini tunatamani kwamba mama akiweza kupata nafasi na yeye siku moja afike hapa, kwa sababu hii shule inaitwa Bashungwa, ni shule ya mtoto wake. Afike tumuone, tumfurahie kabla ya uchaguzi. Ndio.
Ndugu zangu, nimehemewa. Yaani nimefika naona kama natoka jasho hivi. Yaani watu wa Nyakataka, yaani mmefanya jambo kubwa ambalo halijapata kutokea. Niwaombe, niwaombee kwa Mwenyezi Mungu kwa zawadi hizi mlizotupatia mimi pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nitazipeleka salamu hizi na kufikisha ng'ombe hawa kwa rais wetu. Na mimi nachukua nafasi ya kuwashukuruni sana, na ninashukuru kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyewe atakapokuja atawashukuru zaidi, lakini mimi natanguliza shukurani. Mwenyezi Mungu aende akaongeze pale mlipopunguza. Sina neno zaidi ambalo linaweza likakidhi kusema kushukuru zaidi ya kusema asante. Nawashukuruni sana watu wa Mungu, mbarikiwe. Mheshimiwa Diwani, nakushukuru sana. Mwambie Bashungwa tunamshukuru sana. Nitakwenda kumwambia Mheshimiwa Rais kwamba amepewa ng'ombe wakubwa wazuri kwa kiasi hiki. Nashukuru sana.
Hiyo ndiyo ngoma ya asili ya Wanyambo. Sasa Mama Chatanda anaangalia kabisa kwamba kumbe Wanyambo mnajua kucheza ngoma kweli kweli. Ongeza makofi kweli, ongeza makofi mengi. Ongeza makofi mengi, makofi mengi, makofi mengi. Chapa twende. Ongeza makofi mengi kwao.
Lakini kama hiyo haitoshi, tumekwenda katika shule ambayo sijapata kuiona Tanzania hii. Sijapatapo kuiona katika Tanzania hii. Imejengwa katika wilaya hii ya Karagwe. Shule hiyo iko katika kata hii ya Kanoni. Pamoja na kwamba mna mpinzani, lakini Mheshimiwa Samia anasema watoto hawezi kuwaacha peke yao wakawa mayatima. Shule ni nzuri kwa namba moja kwa Tanzania nzima, hakuna nyingine. Inaitwa Kagera Rivers kwa wasichana. Shule ile Mheshimiwa Samia amewekeza pale bilioni, sio milioni, bilioni 4.2 kwa ajili, yani nendeni mkatembee jamani. Fikeni mwende mkaone. Mtasema kweli nilichokizungumza kwamba yule mama amekuja ametuambia kweli. Mimi nakwambieni huu ni mkoa wangu wa 11. Nimekagua miradi mbalimbali, lakini kwa mara ya kwanza nakiri shule nzuri kuliko zote Tanzania Zimejengwa katika kata hii. Na nakuombeni sana kwa mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Samia na mahaba makubwa na kukupendeni sana wana Kanoni, lazima mumpe maua yake Mheshimiwa Samia. Na mkimpa maua yake msimwache peke yake, lazima mumpe na mwanawe Bashungwa. Na Bashungwa oye! Bashungwa oye! Mumpe Mheshimiwa Rais maua yake pamoja na mwanawe Bashungwa.
Karagwe-DC tupo kazini, tunaendelea kuwahudumia wananchi kwa ubora zaidi.